Naam, mpenzi msikilizaji wa Free Nature Radio na wewe unayetutazama kupitia Free Nature TV, kama unavyoona nipo na mtumishi wa Mungu, ambapo leo mada yetu kubwa sana ni kuhusu swala la ndoa, ambapo leo utapata kujua nini maana ya ndoa, umri wa kufunga ndoa, kwa nini ndoa nyingi zinakuwa na migogoro na kwa nini ndoa nyingi sana za Kikristo au za kilokole inaonekana kwamba zinavunjika. Utajua mambo mengi sana kadha wa kadha, na utapata maombi pia yanayohusiana na swala la ndoa na masuluhishi yote ya ndoa. Kwa hiyo karibu sana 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 sana. Pastor, naomba ujitambulishe, uambie watazamaji na watu wanaokusikiliza unaitwa nani, ili tuweze kuingia kwenye mada yetu moja kwa moja. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Apostle Daniel Edgar. Huduma inapatikana maeneo ya Mwandege. Niko hapo Mwandege. Kwa sasa kanisa linaitwa Rebot Church International. Ndio niko hapo na mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa kabisa. Mada yetu kubwa leo ni kuhusu ndoa. Watu wengi wanaweza wakawa hawajui nini maana ya ndoa. Kuna watu wameoa, kuna watu wamefunga kabisa ndoa, lakini leo hii unaweza ukamuuliza mtu nini maana ya ndoa na asikujibu, au akakujibu yeye anavyojua yeye. Sasa wewe mtumishi wa Mungu, naomba utanabaishe nini maana ya ndoa.
Kwa namna ilivyo, ndoa ni taasisi au ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao wana jinsia mbili tofauti au wanakaa pamoja pasipo na kushurutishwa au kulazimishwa, wanaishi pamoja kwa mujibu na taratibu za kibibilia. Hiyo ndio maana ya ndoa. Hao watu wanatakiwa wakubaliane wenyewe, waridhiane wenyewe, alafu utaratibu wa kibibilia ndio unathibitisha kibibilia, na wanatakiwa wawe jinsia mbili tofauti. Maana yake awe mtu mume na mtu mke, wakikaa pamoja wakakubaliana kibibilia, hao wanakuwa ni mwili mmoja, ndio tunaita ndoa.
Sawa sawa. Kabla tujaenda mbele zaidi, kanisa lako au wewe au kupitia Biblia unazitambua ndoa za kimila au ndoa za serikali?
Mimi kibibilia huwaga tunatambua ndoa ya kiroho tunasema, au ndoa ya kibibilia au ndoa ya kanisani. Hiyo ndio ndoa ambayo tunayoitambua na tunayoisimamia na ndio ndoa tunazozifunga. Watu wanafunga hizo ndoa. Lakini ukija kwenye upande wa serikali inatambua hizo zingine. Kwa hiyo wanapokuja kanisani, kuna watu wanaweza wakaja kanisani wakasema tumefunga ndoa, lakini ni ndoa zile za mila au ndoa zile za serikali. Lakini haitupi sisi sababu ya huyo mtu kumuona hafai au hafai kukaa na kuishi na sisi. Lakini pia tunaweza tukamshauri kwamba ndoa za kiroho wanatakiwa wawe katika mfumo wa kibibilia au mfumo wa kikanisa. Ndio.
Kwa hiyo mtu akija kanisani kwako ambaye amefunga ndoa ya serikali au ndoa ya kimila, itamlazimu aweze kufunga ndoa ya kanisani hapo au ya Kikristo.
Kwa mara nyingi sana huwaga sisi tunawashauri, na tunapowashauri hatushauri kwa kushurutisha au kwa sheria, lakini kwa sababu ndoa ni kitendo ambacho mtu anatoa fedha, mtu anatoa mali, anashirikisha watu. Kwa hiyo akija na ndoa ambazo zimepitishwa za kimila, ndoa za serikali, huwaga tunakaa nao, tunaongea nao, tunawashauri ili tuweze kutumika vizuri Basi tunawashauri waje au tuwafungishe ndoa, tunaita tunabariki ndoa. Kwa hiyo tunawabarikisha ndoa na wao wanaingia katika mfumo wa kibibilia au mfumo wa kanisa. Ndio.
Na ni kwa sababu gani mnakuwa mnataka watu waingie kwenye ndoa ya kibibilia au ndoa ya kanisa? Kuna tatizo gani au kuna kitu gani hapo ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho hatukijui sisi au ndoa ya kiserikali, ili aweze kanisani au aweze kutambulika sijui kibibilia afunge hiyo ndoa? Kuna kitu gani ambacho hasa kinafanya hawa watu mwahitaji kuwafunge hii ndoa ya kibibilia?
Ndoa ya kibibilia, kwa nini tunasema ndoa ya kibibilia? Ni ndoa ambayo imeunganishwa na Mungu mwenyewe. Ndoa ambayo hakuna anayepewa dhamana ya kutenganisha au ya kuvunja. Ndio maana tunaambiwa kwamba au tunawaambia wanatakiwa wafunge ndoa kanisani. Wakija kufunga ndoa kanisani wanakuwa na access ya kufanya kazi ya kutumika kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu tunawaunganisha kwenye madhabahu ya Mungu, wawe watenda kazi, wawe washirika, wawe watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunapowashauri waje kufunga ndoa ya kanisani kwa sababu ya kuwaweka au kuwatenga kwa ajili ya kazi au kutumika kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunawaunganisha na madhabahu ya Mungu au madhabahu ya mbinguni. Kwa hiyo wanapokuwa hiyo kwenye madhabahu wanafanya hizo kazi.
Sawa sawa kabisa. Kibiblia au kwa mujibu wa kanisa lako, ni umri gani mtu anaruhusiwa kufunga ndoa? Kwa sababu kiserikali tunajua kabisa kwamba chini ya miaka 18 ukimfungisha ndoa ina maana itakuwa ni swala la ubakaji. Sasa kibiblia, twende kibiblia, na wewe kama wewe na kanisa lako na imani yako, ni umri gani ambao ni umri halali kabisa mtu inabidi afunge ndoa?
Mimi sipo na imani yangu tofauti, mimi na imani ile ya Kristo Yesu ndani yangu. Na hiyo imani inazungumza habari za umri wa kufunga ndoa kwa mwanamke kufunga ndoa au mwanaume kufunga ndoa. Huo umri hauendani tofauti na wa serikali. Huo umri kwa upande wa Biblia, umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, 20, 25. Lakini sasa angalizo, kwa wakati tuliopo sasa hivi, unaweza mtu ukasema kwamba miaka 20 au miaka 23 afunge ndoa, bado watoto au vijana hawajakomaa, vijana hawajakaa sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukashauri watu vijana waweze kufunga ndoa angalau kidogo wafike above 25, miaka 25, 26, 28. Hapo kidogo unaweza ukaona iko vizuri kwa vijana, akajitambua, akaelewa kwa mimi. Lakini hata serikali haiwezi kukuacha kama unaweza ukafungisha ndoa ya kijana na kijana mwenzake chini ya miaka 18, itakuwa ni tatizo kidogo. Lakini kwa uhalisia wa sasa hivi vijana tulio nao akili kidogo hazijakaa sawa sawa na hawajajitambua sana, wanahitaji maombi, wanahitaji kuelimishwa, kueleweshwa. Kwa hiyo tunaweka gap la mpaka miaka 25, 28, hiyo inaweza ikawa ni nzuri sana. Ndio.
Na inavyoonekana au inavyosemekana, vijana wengi wa Kikristo wamekuwa wakienda kufunga ndoa za kiserikali, au unakuta mtu yupo dhehebu fulani lakini anaenda kufungia ndoa dhehebu fulani kwa sababu ya kukwepa mambo mengi ambayo, yani inaonekana ndoa nyingi za Kikristo zina milolongo mingi sana, milolongo mirefu sana, tofauti na ndoa za wenzetu Waislamu, kwamba wao wanasema kwamba mtu akitaka kuoa ili mradi kashatimiza vile vigezo vya serikali kwamba mtu huyu inabidi aoe, wanaweza kumfungisha ndoa hapo hapo. Sasa Amuoni nyie kama Wakristo au viongozi wa dini ya Kikristo na nyie kwenda sawa sawa na hawa viongozi wa dini ya Kiislamu kuliko kuendelea kuwasumbua watu, kuwawekea vipengele ambavyo ni vingi zaidi, afu mpaka watu wanaona ni usumbufu au wanashindwa kufunga ndoa, mwisho wa siku wanakuwa wapo makanisani lakini wanaendelea kuzini?
Kwanza niseme jambo moja. Ndoa ni gharama. Ndoa ni kujitoa. Unapofunga ndoa haina masharti sana. Hata vile ndoa za waliookoka, walokole unaowasema, wako ambao wanatafuta tu, wanachukua nguo zao, wanavaa nguo zao, wanaingia kanisani, wanamuomba mchungaji, kuwepo na ushahidi upande wa mwanamke anayetoa idhini na upande wa mwanaume anayetoa idhini. Kwa hiyo wanaweza wakafunga hivyo. Lakini hilo la kuonekana gharama ni kutegemea tu na watu wamelichukuliaje hilo watu kwa wakati wa sasa hivi. Wengi wameweka kwamba nilitoa gharama kwa ndoa ya mtoto fulani na mimi nataka niweke kitu kikubwa na mimi nirudishe gharama. Lakini ndoa kama ndoa, ndoa inaishia kanisani. Pale mchungaji anapofungisha ndoa, anapoongea habari za kitabu cha Mungu, akauliza upande wote, wakaonekana hakuna mwenye dauti yoyote, wakafungishwa ndoa kupitia Biblia. Anapomaliza pale mchungaji, ile tu ndio ndoa. Hivi vingine kwamba twende ukumbini tuchange michango ya 500,000, 600,000, hizi au hivi ni vile watu wanaamua kuformulate siku hizi kwamba warudishe gharama na vitu kama hivyo. Ni kama sherehe tu, upende utafanya, usipende unaishia kanisani. Ukitoka kanisani unaenda na mke wako, na tunaona makanisa mengi yanafanya hayo mambo. Kwa hiyo, na kingine ulichokisema kwenye upande wa wenzetu wengine, mimi nazungumzia habari za Biblia, mimi nazungumzia habari za Kristo Yesu. Ukisoma kwenye maandiko pale wanasema kwamba mwanaume au mtu mume atawaacha wazazi wake, atamwacha baba yake, atamwacha na mama yake, ataambatana na mke wake. Yani mke as a singular. Hii ni umoja, ni mke mmoja. Hajasema wake zake, amesema ataambatana na mke wake. Nao walikuwa miili miwili, lakini watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi ninapozungumzia mimi, nazungumzia juu ya Biblia inataka nini, Biblia inasema nini juu ya ndoa.
Naam, wapenzi wasikilizaji na watazamaji mnaotutazama hivi sasa, nadhani vijana wengi mtakuwa mmemsikia alivyoeleza hapo. Sio kwamba ndoa za Kikristo zipo complication kama ambavyo inasemekana huko mtaani. Kwa hiyo ukiona wewe hupo tayari na una vigezo vyote, unaweza ukamuona mchungaji hapa mwisho wa kipindi hiki, atataja namba zake za simu na atataja mahali anapopatikana. Unaweza ukaja ukafungishwa ndoa nzuri tu ya Kikristo. Kwa hiyo vijana, mfunge ndoa, muache kuzini.